Na matengenezo hayo, wizara inakusudia kuzifanyia matengenezo barabara ya Kizimbani, Miwani na Kiboje ambayo imekuwa kero kubwa kwa wakazi wa vijiji hivyo.
Tunatembea kutoka Migombani kwa miguu mpaka Miwani mpaka Kiboje, barabara mbovu mbovu kabisa, gari zinakuwa haziji kabisa. Sasa hivi watu wamepata kuweka mawe mawe njiani, watu ndo kidogo gari zinakuja zinateremka. Kero yetu ndio hiyo Miwani.
Kilio kikubwa serikali yetu, sisi bado tuko pamoja na serikali yetu, tunaomba barabara yetu watutengezee. Hali imekuwa mbaya sana na imekuwa aibu kwa sisi wakazi wa Kizimbani.
Baada ya hapo tumeamua tena tuje kuiangalia hii barabara ya Kizimbani, Miwani, Kiboje ambayo pia nayo hii imo katika ahadi tulizoitoa kupitia ilani yetu.
Hatua hiyo inayofanywa na idara ya utunzaji barabara UUB, ambapo wananchi wameelezea faraja yao kutokana na matengenezo hayo yanayoendelea.
Ujenzi huu tulianza, ukarabati huu tulianza siku ya Alhamis, siku kama hii, na tunategemea siku kama hii kumaliza.
Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi Mawasiliano Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum ametembelea maeneo hayo na kuwahakikishia wananchi kuwa ujenzi huo ni wa dharura tu, ambapo mradi mkubwa wa barabara kuanzia Bububu hadi Mkokotoni unatarajiwa kuanza hivi karibuni utaondosha kero hiyo.
Jua barabara ilikuwa katika hali mbaya sana. Sisi kama wizara kupitia kitengo chetu ya UB tukaona kwamba kabla ya kuanza mkandarasi rasmi kuitengeneza barabara hii, tukaona sisi tuifanyie matengenezo ya dharura ili angalau hii barabara ipitike, na hadi atapokuja mkandarasi basi iwe bado katika hali yake ile ambayo haitokuwa na athari na vile vile kuharibika sana.
Wananchi wa maeneo hayo wameelezea faraja yao kutokana na matengenezo yanayofanywa ambayo yatapunguza kero waliokuwa wakiipata.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ndio akushukuriwa, alafu tunashukuru wizara husika kutufanyia ukarabati njia yetu, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama ni njia ya kondeni tu hii kipindi kirefu kama miaka hiyo niliyozungumzia.
Tuzidi kutengenezewa vizuri ili tupate alau kama mwaka au mwaka na nusu iwe hali ya kuridhisha, maanake kwa wagonjwa wanakuwa wanapata tabu wanapelekwa hospitali.
Kwa sasa waone kwamba wajenge nje ya mita 15 kutoka katikati ya barabara, na ushauri huo wataupata kupitia kwa diwani, kwa sheha na ofisi za halmashauri na wilaya kwa ujumla. Na
Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.